Uongozi wa kampuni ya Hagafilo yenye taasisi za elimu za Hagafilo Sekondari, Mother Teresa shule ya msingi na chuo cha Hagafilo wanayo furaha kuwatangazia wazazi na walezi wote nafasi za kujiunga na kuhamia kwa kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Shule ina ufaulu mzuri tangia kuanzishwa, imekuwa katika nafasi ya 10 bora kwa shule zinazofanya vizuri mkoani Njombe. Shule ina mazingira mazuri ya kuishi na kujisomea, ina mazingira mazuri ya kufundishia kwa nadharia na vitendo, pamoja na mabweni ya kisasa. Shule ina viwanja vya michezo vya kila aina na ada zao ni nafuu sana, hulipwa kwa awamu. Shule ina walimu wa kutosha waliobobea katika ufundishaji. Shule ni ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita kwa wasichana na wavulana. Shule ni ya bweni. Hagafilo Sekondari inapatikana mkoani Njombe na inafikika kwa urahisi. Wasiliana na uongozi wa shule kwa kupiga simu namba 0758 39 62 02 au 0756 33 23 69 na 0756 31 88 12. Hagafilo Sekondari, tunasema elimu ni urithi pekee.
Inaundwa na namba ya nyumba. Na wengine 1, 2, 3. Njombe oye!
Tunashukuru sana. Makofi tafadhali jamani. Uzinduzi huu pia umefanyika maeneo ya stendi pale, na kibao hichi kimeandikwa barabara.
Kasongo ni mkuu wa wilaya ya Njombe. Ninayo furaha na heshima kubwa sana kuweza kuzindua zoezi la anwani za makazi katika halmashauri ya wilaya ya Njombe. Hongereni sana wananchi wa Mtwango, na naomba niwape faida tatu za posti kodi au anwani za makazi. Ya kwanza, kiuchumi, itatusaidia kupanga. Nimesimama vibaya. Hakuna maeneo, mataifa yote yaliyoendelea nchini yote yamepangwa, kila nyumba ina namba yake. Wazee wetu watatuambia zamani ilikuwaje. Kwa hiyo tunarudisha utaratibu mzuri ambao na sisi hatutabaki nyuma na dunia inavyokwenda. Mama Samia oye! Lakini la pili, kijamii, ni lazima tuwe tumepanga maeneo yetu ili maendeleo yaweze kuja. Tutaletewa barabara, kuna maeneo ambayo yalikuwa hayafikiki vizuri. Serikali itaangalia ni namna gani inaweza kupeleka maendeleo stahiki kulingana na maeneo husika. Kiusalama, madereva bodaboda wako hapa, naomba nyoshe mkono. Bodaboda wako kule. Umeagizwa kitu na mtu, ukipata matatizo watu watajua ulikwenda wapi. Lakini pia inapunguza muda wa kutafuta eneo. Mtu anakwambia naomba ukifika sehemu utakuta kuna watoto huwa wanachezaga rede, siku hiyo wasipokuwepo. Lakini anwani za makazi ni mtu unasema njoo barabara ya Nyerere nyumba namba 2, si ndio jamani? Anwani za makazi oye! Tunakuwa tumefika. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tushiriki kikamilifu kama alivyosema mkurugenzi. Mafunzo yametolewa mazito kwa viongozi, kwa watendaji. Naamini kazi hii inaenda kufanyika vizuri na kwa kishindo, na sisi tumhakikishie Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Njombe tumejipanga na hatutamwangusha, zoezi letu litafanikiwa. Kama umefurahi piga makofi jamani. Asanteni sana.
Mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya, tunakwenda sasa kuzitambua barabara na kuzipa majina, na majina ambayo tunaenda kuzipa ni yale ya au viongozi wetu au wazee wetu, waasisi, wale watu mashuhuri ambao katika maeneo yetu ama katika ngazi ya kitaifa tunaona kabisa walitoa mchango mkubwa sana ambao unakumbuka na utaendelea kukumbuka katika maisha yote. Lakini pia tutaenda kuzitambua kaya na kuzipa namba. Ninaomba katika zoezi la kuzipa namba kaya, Kutoa ushirikiano wa kutosha. Kila mwananchi kwenye kaya yake, tutakuwa na vijana watapita huku kutambua kaya. Tunaomba muwapokee, muoneshe ushirikiano. Manufaa na faida ya utambuzi wa kaya zetu kuzipa namba, mkurugenzi ameshasema.
Ambazo ziko kwenye taifa letu sasa hivi, tukitekeleza pia ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeelekeza kwenye mipango yake ya miaka 5, ni lazima tuwe na anwani za makazi kwenye maeneo yetu. Anwani hizo zitaonyesha barabara, zitaonyesha mitaa, lakini pia kila nyumba itapewa namba kwa ajili ya utambulisho. Na kama tulivyoelezwa, faida yake ni kubwa sana. Kila mmoja atakuwa anatambulika yuko wapi. Itarahisisha sana hata masuala ya kiusalama. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi halmashauri ya wilaya Njombe, baada ya kupokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Njombe, tumejipanga. Tumeanza kwa kuunda kamati maalum ambayo itasimamia kikamilifu zoezi hili, na nikuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi halmashauri ya wilaya Njombe tutatekeleza agizo hili la Mheshimiwa Rais ndani ya muda uliopangwa, kabla hatujafika zile tarehe ambazo serikali imetoa maagizo. Sisi halmashauri ya Njombe itakuwa tumeshakamilisha.
Majina yangu mimi naitwa Batista John Mwelera, ni mkazi wa Lunguya, kati ya Mtwango, ambazo kwa kifupi zitasaidia utambuzi wa kujua mwananchi anakaa wapi, na vile vile sio hilo tu, zitasaidia kujua watu wanaishi kwa mwenendo gani. Kama mtu anakuwa mhalifu, ni rahisi hata kupatikana katika maeneo hayo, na hata suala la maendeleo litakuwa ni rahisi kuwapata watu kwa sababu anwani zao za makazi ziko wazi. Mtwango oye! Asante sana.
Tengano alikuwa ni maarufu kwa kilimo na aliwahi wakati wa Tanganyika kupewa heshima na wakubwa kutoka nje. Queen Elizabeth alimpa tuzo kwa ajili ya kilimo na hiyo nishani alikuwa nayo toka amekufa. Nadhani ndio hilo, nafikiri mmenisikia wananchi, ndio ni hayo.
Majina. Asante sana.